Yesu astahili heshima. Imba nami. Yesu, Yesu astahili heshima. Bwana Yesu, Yesu astahili. Tunainua mikono tukisema Bwana Yesu, Yesu astahili heshima. Usiku wa leo tunasema nani kama wewe unayetupa uhai? Yesu wastahili Baba heshima. Nani kama wewe unayetuficha? Tunapoumwa unatuponya. Yesu heshima, heshima. Utukufu na heshima ni zako. Heshima. Kiluvya tunainama, tunainuka, tunainuka, twainua mikono, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama. Bwana wewe wastahili sifa. Nani kama wewe? Tunakuabudu, oh, tunainama, oh, tunainuka Baba, twainua mikono, tunakuabudu wewe. Mara nyingine tena tunainama, tunainua mikono yetu, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, hakuna kama wewe, tunakuabudu.
Takatifu, unastahili heshima na utukufu. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu, Mungu uliyeanza na sisi mwaka wote huu toka Januari, umetembea na sisi miezi hii 12. Leo tunauaga mwaka 2021. Tumeuona mkono wako ukiwa pamoja na sisi, ukitupigania, ukitutetea, ukitulinda, ukituponya na hila zote za adui. Tumeuona wema wako juu ya afya zetu sisi na nyumba zetu. Tumeiona neema yako juu ya kazi za mikono yetu, e Bwana. Na sasa waturuhusu tena kuona mwaka 2022, maana tuko katika nyumba yako usiku wa leo. Sema na sisi, tupe dira takayoitazama 2022. Tupe mioyo ya kunyenyekea tena kwako, kwa sababu hakuna aliyetoa kitu kwako ukamfanya awe hai hata siku ya leo. Ni kwa neema na upendo wako, ni kwa sababu una mawazo mema juu yetu, ni kwa sababu una kusudi la sisi kuishi tena duniani. Karibu Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu abariki Praise and Worship kwa kazi nzuri. Mungu awatunze, mmependeza sana na kweli mmekuja kuupokea mwaka mpya. Hongereni sana. Hongereni sana. Hallelujah. Karibu sana. Hebu punga mkono namna hii. Nataka nione mkono wa 2021. Hallelujah, hallelujah. Asante sana. Sikuwa nafikiri kama na wewe utakuwepo hapa usiku wa leo. Sikutegemea kama na wewe utakuwa hapa saa hii. Hongera sana. Hongera sana. Mungu awabariki kabisa. Mungu amenipa ujumbe tulipokuwa tunafanya maombi ya siku 21. Mungu akusema na mimi mambo mengi yanayohusu mwaka 2022. Na yale machache ambayo nitapata nafasi kusema nawe nitakwambia. Lakini Mungu aliniambia mwaka huu ni mwaka wa kufanya jambo jipya. Hebu sema jambo jipya litatokea katika maisha yangu 2022. Shangilie Bwana Yesu, haleluya. Kwa sababu ya dakika ni chache, hatujaja kuhubiriana, lakini tumekuja kuupokea mwaka. Naomba nipe masikio yako niseme machache ambayo nitapata nafasi kusema, na mengine ambayo sitayasema utakutana na mimi mahali utakaponipata. Ukibahatika kunipata nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya sura 43. Huu ndio mistari Mungu amenipa. Hili ndio andiko ambalo Mungu alinipa, na nitapenda kuzungumza sana juu ya hicho kitu utakachokikuta hapo. Mstari wa 18 anasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Mungu alikuwa amesema na mimi kwamba Rafael mwanangu, waambie kanisa mnaingia mwaka 2022, wale niliowachagua kuishi 2022, waambie nataka kufanya jambo jipya juu yao. Wasikumbuke mapito waliopitia mwaka 2021, wasifikiri ule ugumu waliokutana nao na machungu waliokutana nayo mwaka 2021. Akaniambia ninauleta mwaka wa faraja ambao ndani yake kutakuwa na wajibu ambao kanisa linatakiwa kuwajibika ili wapite salama tena 2022. Glory to God, glory to God. Na una neema kubwa wewe kuwepo tena hapa kwenye mkesha wa leo. Sijui nani alikushtua. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Anasema tazama, nitatenda neno jipya. Biblia inaposema nitatenda, haizungumzi kusema neno. Anaposema nitatenda neno, maana yake ni jambo, kwa sababu hakuna neno ambalo linatenda, bali kusema, mtu akisema nitatenda neno jipya, ile neno ni jambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kaniambia nitatenda jambo jipya sasa Litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani kwa wale wanaopita jangwani. Haleluya. Inawezekana ulianza 2021 toka Januari, we ni jangwa tu, jangwa tu, jangwa. Unasikia jangwa, unaumwa, unafanya, unapita hili linakuja hili. Anasema nitafanya njia hata jangwani. Maanake hata kama unapita jangwani atatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na mito ya maji nyikani, mahali ambapo hata ukichimba futi 120 huwezi kupata maji. Lakini anasema kwamba ndani kutakuwa, katika 2022 anasema hata kule nyikani kutakuwa na maji. Glory to God. Nikasikia roho yangu inacheka. Haleluya. Hebu tusome maandiko yale, nataka tusome haraka tumalize. Anasema wanyama wa kondeni wataniheshimu, maana huko jangwani watapata maji, huko nyikani watapata maji ya kunywa. Anasema mbweha pia na mbuni, kwa sababu wale wanakaa huko nyikani, anasema wao nao watamheshimu kwa sababu watapata maji, watapata chakula. Anasema kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. Sema hawa mbweha na hawa mbuni watafaidi maji na watapata njia ya kupita, kwa sababu hizo njia na hayo maji Mungu amefanya kwa ajili ya watu wake, wateule wake. Hawa wanyama wengine, viumbe wengine watafaidi kwa sababu ya watu wake. Tuna nafasi ya kutengeneza njia watu wengine wapite. Hakuna mtu wa Mungu ambaye anaishi kwa ajili yake. Ukiona unaishi kwa ajili yako tu, unaishi kwa hasara. Mpango wa Mungu sisi tunatengeneza njia, alafu wengine wanafanya nini? Wanapita. Hey, haleluya. Lakini sikiliza nikwambie, maadui zetu hawatapita kwenye njia tunayopitia. Kumbuke Farao, Israeli walipopita bahari ya Shamu, naye akasema nitapita na mimi, akaishia kuzama kwenye maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende mbele kidogo. Sema watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu, lakini hukuniita e Yakobo, bali umechoka nami e Israeli. Hukuniletea wana kondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako. Sikukutumikisha kwa matoleo, wala sikukuchosha kwa ubani. Anasema hukuninunulia manukato kwa fedha, wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako, bali umenitumikisha kwa dhambi zako, umenichosha kwa maovu yako. Anasema mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Mstari ule wa mwisho anasema unikumbushe, unikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako pate kupewa haki yako. Akamaliza. Mungu hafanyi kwa sababu sisi tumefanya mambo mazuri. Mungu hafanyi kwa sababu kuna mambo tumeyafanya yanayotupa haki ya kufanya jambo jipya kwetu. Anafanya kwa sababu ametuchagua sisi kuwa mali yake. Ametununua kwa damu ya mwanae Yesu Kristo wa Nazareth. Wema wake na neema yake ndio vitafanya mambo haya. Inawezekana unafikiri sana kwamba itakuwaje. Hata mimi sijui itakuwaje. Lakini nakupa kile ambacho Mungu amesema na mimi. Ukiniuliza Mungu atatengeneza njia jangwani, atafanyaje? Unaweza kufikiri mimi najua greda la Mungu litakalo kuja kutengeneza barabara, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbuka anasema nitatenda neno jipya na nitafanya jambo jipya. Haleluya. Sasa atafanyaje? Kwa sababu inawezekana unasikiliza ujumbe huu ukiwa unafikiri magumu uliyopitia 2021. Sasa unafikiri katika mazingira hayo unayopitia, ukafikiri hata namna nyingine, kwa sababu akili yako imefika mwisho. Unafikiri na Mungu naye akili yake imefika mwisho. Mungu anaanzia pale ambapo akili zetu zimefika mwisho.
Pale ambapo nguvu zetu zimeisha, akili yetu imechoka, tumenyosha mikono tunasubiri kuchinjwa, ndipo Mungu analeta wokovu. Sikiliza, ngoja niende haraka kidogo kwa sababu kuna vitu muhimu sana hapa, nikiviacha moyo wangu utaumia sana. Roho wa Mungu alisema na mimi kwamba anafanya jambo jipya katika taifa, katika familia zetu, katika kazi za mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia, kwa kanisa. Lakini kuna mambo ya kufanya. Mungu akaniambia mwaka 2022 utakuwa mwaka wa faraja. Mungu anakwenda kufungua njia. Inawezekana huone njia, unaona giza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakwenda kutuonyesha mwelekeo sisi ambao tulikuwa tumekosa kujua mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakuonyesha njia mahali ambapo tulikuwa tunaona hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ya kufanya, lakini yako mambo machache nataka nikueleze. Kwanza kabisa, Mungu akawa ananiambia hivi, mwaka 2022 ni mwaka ambao wale watakaofanikiwa lazima wafanye mambo yao kwa wakati. Nimesemaje? Watakaofanikiwa ni wale watakaofanya mambo yao kwa wakati. 2022, ukiona jambo hili limekuja moyoni mwako na Mungu amekupa muda wa kulifanya, ufanye kwa wakati huo huo ulimalize. Kwa nini? Nilikuwa na maswali mengi sana, nitakwambia baadaye. Mithali sura ya 20 mstari wa 4. Mithali 20 mstari wa 4 asema, mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, anasubiri wakati wa joto, wakati hakuna baridi. Lakini Mungu anataka alime wakati wa nini? Yeye anasema ni baridi, ngoja baridi iishe afu ndo nifanye nini? Nilime. Anasema hivi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana nini? Ni mwaka wa kufanya kila jambo unaloona ni wakati wako kulifanya, ni mwaka wa kufanya kwa wakati. Ziko sababu nitakwambia. Jambo la pili, tunapaswa kufanya maombi ya vita mwanzoni mwa mwaka 2022. Kwa sababu pia Mungu anataka tufanye kwa wakati. Mwanzoni mwa mwaka 2022, Januari 2022, Mungu anasema tufanye maombi ya vita mwanzoni mwa mwaka. Mungu akanipa siku 12 za kufunga na kuomba. Tutafunga siku 12 tu. Haleluya. Takuja niwatangazie Jumapili. Siku 12 tutaomba. Na hizi siku 12 tutaomba maombi yanayo shughulika na miezi 12 ya mwaka 2022. Haleluya. Kuna vitu ambavyo Mungu ameniambia tuviombe. Ufunuo sura ile ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema mstari wa 9 kwamba Mungu alitununua. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari ule unaofuata anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ufalme ni mamlaka ya kutawala na kumiliki. Ukuhani ni kibali cha kwenda mbele za Mungu na kusema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kwa sababu tulinunuliwa. Sasa okay, nataka nikwambie hiki ninachokwambia, kufanya maombi ya vita mwanzo wa mwaka. Tunafanya vita mwanzo wa mwaka kwa sababu ni tabia ya wafalme kibibilia kufanya vita mwanzo wa mwaka.
Miezi inapokwenda walishamaliza wao vita, wameteka mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nyakati ya kwanza sura ya 20 mstari miwili tu, mstari wa kwanza na wa pili. Nakimbizana na dakika hizo hapo. Nyakati ya kwanza sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya 2022, wakati watokapo wafalme kwenda vitani. Hello? Wafalme hupigana vita mwanzo wa nini? Wa mwaka. Mwaka unavyoendelea walishateka mateka. Mungu alikuwa anasema na mimi, usifikiri nimetunga andiko, nimetunga somo hapa. Kwanza nilihangaika sana nitazungumza kitu gani. Unaweza kushangaa naanza kuzungumza mawazo yako, kila mwaka unazungumza hicho. Anasema tabia ya wafalme, na sisi kwenye Ufunuo anasema sisi ni ufalme, sisi ni makuhani. Anasema hivi kwa sababu tumenunuliwa kwa damu ya Yesu aliye mfalme wa wafalme, sisi ni ufalme, sisi ni makuhani. Sema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Yoabu akawaongoza mashujaa wa jeshi, akaiteka nyara nchi ya wana wa Amoni, akaja akauhusuru Raba. Lakini Daudi akakaa Yerusalemu, naye Yoabu akaupiga Rama akauangamiza. Mstari wa pili anasema kisha Daudi akamtwalia mfalme wao taji, yani akamnyang'anya ile taji mfalme wa Amoni, akamnyang'anya taji toka kichwani mpake. Akaona ya kwamba ndani ya ile taji kuna uzani wake ni talanta ya dhahabu, na kulikuwa na vito vya thamani kwenye ile taji ndani yake. Akavikwa taji akavikwa Daudi kichwani, akazitoa nyara za mji nyingi sana. Mwanzo wa mwaka fanya vita. Nimesemaje? Mwanzo wa mwaka fanya vita. Hii ndiyo sura ya 2022. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo wa mwaka ndio mwaka wa kuteka. Tutakayoteka mwanzo wa mwaka ndio tutakayoyaishi 2022 Januari to December. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaangalia saa inasema saa 6 kasoro dakika 2. Saa 6 kamili sio mwaka. Saa 6 kamili tunamaliza siku ya jana. Saa 6 na dakika 1 ndio mwaka mpya. Na mimi na akili ya kujua majira. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, hiki ninachokwambia ni cha maana zaidi kuliko kile ambacho unataka kuwaza. Yako mambo ya kufanya. Kwa nini? Ya nini tufanye maombi ya vita mwanzoni mwa mwaka? Ya nini kufanya maombi haya? Kwa nini? Kuna sababu gani? Sababu ya kwanza, mwaka 2022, sasa haya ni mambo muhimu sana, naomba unisikilize. Mwaka 2022 utakuwa mwaka wenye nyakati zinazobadilika. Mwaka 2022 sio mwaka wenye mfumo mmoja. Tutakutana na mabadiliko mengi 2022, kiroho na kimwili. Naomba unisikilize vizuri. Lakini sisi hatuna mashaka kwa sababu Mungu amesema tuombe, tufanye vita mapema. Hatuna hofu, hatuogopi. Lakini utakuwa ni mwaka unaobadilika badilika. Kwanza kuna sheria, kisheria au mambo ya sheria yatabadilika. Kama unafanya jambo fulani, sheria inakuruhusu kufanya kwa kipindi fulani, fanya umalize kwa wakati. Ukichelewa sheria zitabadilika, utakwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kutakuwa na mabadiliko kimazingira, hata na hali ya hewa. Sikiliza, kitabu cha Zaburi sura ile 46, Biblia inasema nini katika hili? Unaweza kuwa na hofu. Hebu tusome mistari michache, mstari wa kwanza mpaka wa 7. Zaburi 46. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana 2022, utakaoonekana tele wakati wa mateso. Anasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi. Hujaelewa?
Hujaelewa. Mwaka 2022 utakuwa ni mwaka unaobadilika. Kutakuwa na mabadiliko mengi mengi. Lazima tufanye jambo kwa kila wakati. Wakati ukiruhusu, sheria inaruhusu, kutakuwa na mabadiliko ya kisheria, kutakuwa na mabadiliko ya mazingira na hata hali ya hewa. Jambo lolote ambalo utakuwa unataka kulifanya, sheria ya wakati huu ikikuruhusu ufanye, ulimalize. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hujamiliki ardhi, miliki ardhi, chukua hati kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna jambo ambalo la kisheria unataka ulifanye na sheria ya sasa inakuruhusu, fanya haraka. Usije ukashangaa mwezi wa 7 mwakani, mwaka huu ukakuta mambo yamebadilika. Na anasema ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, anasema maji yake yajapovuma na kuumka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake, anasema kuna mto, vijito vyake vyafurahisha, mji wa Mungu patakatifu pa maskani zake aliye juu. Anasema Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Hey, haleluya. Hatutaogopa, lakini ndivyo ilivyo. Hata kama huamini, kuna watu wanatolea macho hata hawaamini. Utaamini utakapoona. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kufanya kwa wakati. Lakini jambo la pili, jambo lingine, kwa nini tufanye maombi ya vita? Kwa nini kufanya jambo kwa wakati? Kwa sababu nyingine kutakuwa na vikwazo kutoka kwa adui, kutoka kwa Ibilisi. Ni mwaka ambao Mungu ameachilia mbaraka, mwaka wa neema, mwaka wa furaha, mwaka wa kufarijiwa, mwaka wa kufanya mambo mapya, lakini kutakuwa na vita kwa sababu Ibilisi naye anajua hiki kitu. Haleluya. Ibilisi anajua, lakini tutawahi sisi kufanya vita. Amen. Kwa hiyo Ibilisi na wajumbe wake nao wanautazama na wenyewe watainuka kufanya vita na sisi, lakini usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna jambo ambalo ni nyeti sana, nikafikiri nisiliseme, lakini nafikiri nitalisema kwa kanisa ili tuombe. Tutakuwa na kipindi baadhi ya wanasiasa watapitia wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dhiki kwenye siasa. Mungu ameniambia tuombe kuliko ambavyo tumewahi kuomba miaka yote. Sijasema ni nani, lakini nimesikia hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutakuwa na dhiki, baadhi ya wanasiasa watapita kwenye kipindi kigumu, lakini tuombe Mungu asaidie, awavushe salama. Bwana Yesu asifiwe sana, awavushe salama. Hili ni jambo la kiroho la ndani sana, lakini najua naongea na muombaji. Sijui ni nini itatokea, lakini kanisa unapaswa kuomba sana kwa ajili ya mazingira hayo. Lakini hatutaumaliza mwaka 2022 tukiwa hivi tulivyo. Kuna jambo jipya Mungu anakwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mazingira magumu na kuna vita, kuna upinzani mkali, ndiyo matendo makuu ya Mungu huwa yanatokea kwa watu wa Mungu. Mungu hujitukuza kwenye mazingira magumu kwa sababu yeye analo kusudi juu ya maisha yetu. Amen. Sasa hivi tumekanyaga mwaka 2022. Naomba usimame, usimame, usimame. Usimame. Praise and worship njoni huku mbele. 2022 hiyo. Hiyo. Hiyo.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Habari za mwaka jana? Hello. Amen. Tutakapokutana asubuhi nitakwambia habari za mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunaangalia 2021 ule ule ule. Oh, hallelujah. Sikiliza. Wale ambao mlikuwa mnafikiri mtakufa 2021, sasa tuomba ufe 22. Lakini sisi tunakataa, tunasema hata 22 tunaimaliza, sababu aliyetufanya tuikanyage ndiye atakayefanya tuimalize. Aliyeanza na sisi kazi njema ataimaliza. Piga kelele. Tutaimba wimbo gani? Haleluya, karibu.
Ametenda mambo makubwa, wanadamu hawakumwelewa tena.
Yes.
Sijasikia kelele.
Hey!
Ametenda mambo makubwa, shetani hakumwelewa tena. Ametenda mambo makubwa, kuzimu ilitetemeka tena. Twende wote, twende wote, twende. Tenda e Baba, tenda yo yo yo.
E Baba, tenda.
Yo yo yo, tenda e Baba, tenda yo yo yo.
E Baba, tenda.
Tenda, tenda, tenda.
E Baba, tenda.
Ay, yo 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 yo.
E Baba, tenda.
Tenda, tenda, tenda.
E Baba,
Yo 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 yo. Hebu cheza, cheza, cheza. Mupe hongera aliye karibu yako, mwambie hongera. Tenda, tenda, tenda. Dae Baba, tenda. Yo yo yo. E Baba, tenda, tenda, tenda. E Baba, tenda. Oh yo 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 yo. Oh, tenda, tenda, tenda. E Baba, tenda. Yo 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 yo. Ah, oh, ametenda mambo makubwa, shetani hakumwelewa tena. Shuka kidogo. Twende wote, twende wote, twende wote. Ale, shuka kidogo. Shuka kidogo. Shuka kidogo. Oh, ni wa uwezo, ni wa ushindi. Hey! Ni muweza yote kweli.
Mwaka tumeuona 2022. Shugaki, ayi, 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 shugaki, ayi, shugaki, ayi. Oh, pumzi ulio nayo, afya ulio nayo, huyu Mungu we anasema, Yesu anajibu, ni muweza yote. Haleluya, ni Mungu anasemaga, Yesu anajibu, ni muweza yote. Aya, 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 hebu cheza tu, jiachie kwa Bwana, jiachie. Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa mapendo, wa mapendo, Mungu wa mapendo ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa miujiza, wa miujiza, Mungu wa miujiza ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa miujiza, wa miujiza, Mungu wa miujiza ni Yesu. Ah, Hanifa. Ah, yolele. Ayo yo yo. Le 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 le. Ayo yo yo. Lelele. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Mungu wa baraka, Ah, tena wote. Lua lua lua. Lua Yesu lua. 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 Lua lua lua. Atombola kaka. Atombola kabiki sakafani sakamoto na tango na. Oliver. Atombola kabiki sakafani sakamoto nyoso na tango na ye. Hey! Atombola kabiki sakafani sakamoto nyoso na tango na ye. Hey! Atombola kabiki sakafani sakamoto nyoso na tango na ye. Oliver. Atombola kabiki sakafani sakamoto nyoso na tango. Oliver. Atombola kabiki. Ah! Oliver. Ah! Lelele. Ayo yo yo. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Ai, tena na bina, tena na bina, tena na cheza, tena na cheza, tena na yi, tena na yi, tena na cha, tena na tena. Ay, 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 ay. Busha, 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 busha. Ah! Tena na bi, tena na che, tena na ji, tena na che, tena na bina, tena na cheza, tena na che, tena na cheza, tena na bina. Ah! Hanifa.
2022.
Na wengine walioondoka 2021 pumzi yao ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu Bwana umetuchagua. Ni kwa sababu Mungu wetu ana makusudi na sisi. Sisi na nyumba zetu tutakutumikia wewe Mungu wa kweli. Hatutaabudu miungu mingine isipokuwa wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliyeumba nyakati, majira na wakati, wewe ambaye unaishi milele, wewe ambaye kila wakati enzi za baba zetu na enzi na enzi zijazo na zilizopita na zilizopo na zitakazokuwepo, unabaki kuwa Mungu. Hatuhitaji Mungu mwingine tena. Wewe uliyetuvusha bila hirizi, uliyetulinda na kututetea 2021, katikati ya mbwa mwitu, katikati ya magonjwa, katikati ya mishale ya moto ya adui, tumeukanyaga 2022. Karibu 2022, karibu ishi pamoja na sisi. Achilia amani katikati yetu, lete furaha katikati yetu, achilia baraka yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia furaha yetu, achilia nafasi yetu ya kumwabudu Mungu, ili tumwabudu Mungu kwa amani. Sikia 2022 uwe mwaka wa amani. Ruhusu vilivyofungwa na mwenzako 2021 viachie, kwa sababu ni haki yetu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, achia, ni haki yetu sisi na uzao wetu, sisi na watoto wetu, katika jina la Yesu.
Hey! Yes!
Achia haki zetu ambazo ni ahadi kwa Mungu wetu. Achia, mwenzako alizuia, mikono yako isizuie kwa jina la Yesu, na iwe imefungwa isiguse vitu vyetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rakandurushike riko raita rakasenerese rikanderebo shaita rakaseke. Nasema na wewe, tumekukaribisha 2022. Tulitangulia kuishi kabla ya wewe, umetukuta. Huna mamlaka ya kututesa, huna mamlaka ya kuleta mabaya, kwa jina la Yesu wa Nazareti tunakubariki na tunapokea baraka ulizokuja nazo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Simama mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigalagala. Rabo shaka reke sheke raikandurubukushi. Sema karibu 2022, uishi na mimi kwa amani, mimi na nyumba yangu na kazi za mikono yangu na mali zangu, kwa jina la Yesu. Amen. Naomba ukae. Mungu akubariki sana. Mwangalie tu mwenzako usoni, wala usimguse. Mwambie kama huelewi elewi hivi, lakini tumefika sasa. Yaani kama huelewi basi tumefika sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Mungu aanze na wewe 2022, kupe amani, kupe furaha, kupe afya njema, afanikishe kazi za mikono yako, akubariki uingiapo na utokapo. Neema yako ya Mungu iwe juu yako, upate kibali kila mahali utakapoingia, akutenge na roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.
Hongera, Bwana akubariki na uenende na amani ya Bwana.